Kuwasifu, labda kama watakuwa wanakashifu, lakini kila mwenye mapenzi ya dhati na Simba Sports Club, kwa haya matokeo mawili ambayo tumeyapata kwa maana ya tarehe 5 na leo tarehe 9, lazima kila mwana Simba aumie, na kwenye kuumia kila mtu anaweza akatoa mlio ambao kwake anauona ni sahihi. Kwa hiyo kwa mashabiki kupiga kelele ni haki yao kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata, lakini yote kwa yote ni kwamba tunapaswa kupeana nafasi ili tuangalie tunajikwaa wapi, tunarekebisha nini, tunaganga jayo. Na uzuri ni kwamba hivi sasa tunakwenda kwenye FIFA break ya zaidi ya siku 10, yaani kutoka leo tarehe 9 mechi inayofuata ni tarehe 25. Kwa hiyo hapa kuna muda sasa wa viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe kujifanyia tathmini, imekuwaje tumedondosha alama 5 katika mechi mbili, ili tutakaporejea tuwe tumeshapata majibu ya makosa yote, majibu ya madhaifu yote, twende tugange yanayofuata.
Ahmed, kwa nyakati kama hizi watu wanaongea maneno mengi kweli kweli, mengi ambayo yanalenga kuibomoa Simba. Nyinyi kama viongozi mkiwa mbele kama hivi, mna nini cha kuambia mashabiki wa Simba?
Viongozi tunasimamia misingi ya kiutawala. Kelele zinapigwa na tunazisikia, na zipo ambazo kelele ndani yake zina chuki, zipo kelele ndani yake za ukweli, zipo kelele ndani yake za hasira, yani kuna kelele ya kila aina. Lakini sisi kama viongozi tumejikita kuangalia matatizo ya msingi ambayo yametupelekea kupoteza mechi mbili. Kwa hiyo hatuyumbishwi na kelele ambazo mashabiki wanapiga, tunazisikia, na zile ambazo tunaamini zina msingi ndani yake tunazifanyia kazi. Hata sisi hatupendezwi kama ambavyo wao mashabiki wetu hawapendezwi na aina hii ya matokeo. Kwa hiyo we are very concerned na kila lalamiko ambao wanalitoa na yale ambayo yana uhalisia ndani yake tunafanyia kazi. Na ndio maana nimesema tuna muda hapo wa siku 15 kabla ya mechi yetu ya ASEC Mimosas, tuwe tayari tumeshapata ufumbuzi. Tunaporejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika tuwe na majibu ya shida zote, tugange yanayofuata.
Semaji, mpaka kufika kwenye mechi hiyo pengine mtakuwa mmeshampata mwalimu mkuu kwa sababu.
Yes, tutakuwa tumeshampata kocha mkuu. Tulisema ya kwamba mchakato unafanyika kwa haraka sana. Kwa sasa timu ipo chini ya kocha Daniel Kadena wa magolikipa na mkuu wa program za vijana Selemani Matola, ambao watu wote hawa wana majukumu yao ya msingi ndani ya Simba Sports Club. Kuwapa kazi ya kuisimamia Simba senior team, maana yake ni kwamba kuna majukumu yao ambayo wameyaacha. Kwa lazima tutafute kocha kwa haraka sana, na uzuri ni kwamba we have a time hapa ya siku 15, tutafute mwalimu kwa haraka aje aichukue timu. Kipindi hiki cha FIFA break mwalimu aweze kukaa na wachezaji awasome, na ubaya ni kwamba tunarejea katika mechi ngumu dhidi ya ASEC Mimosas, kwa lazima turejee tukiwa tumekamilika kwa 100%.
Ahmed Ally, pamoja na yote ambayo umezungumza, lakini kwa upande wa mashabiki walikuwa na maoni tofauti kama ambavyo umesema. Kuna baadhi walikuwa wanamuona Mgunda kama alikuwa ni mtu sahihi sana kusimamia timu kwa kipindi hiki. Kuna shida gani kwa Mgunda kupewa nafasi hiyo?
Hakuna shida. Mgunda ni mwajiriwa wa Simba Sports Club, na hawa ambao wamekabidhiwa Simba ni waajiriwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo lilikuwa swala la kuangalia tu nani anafaa kwa kipindi hiki tumkabidhi Simba aje aongoze jahazi. Mwalimu Juma Mgunda anaendelea na majukumu yake ndani ya Simba Sports Club, na tukamchukua Selemani Matola na Daniel Kadena waje wasimamie mechi hii. Baada hapo tuje tuendelee na mpango wetu wa kutafuta mwalimu wa kudumu.
Msemaji, kulikuwa na uhusisho wa kuja kwa yule kocha aliyokuwa wa Yanga nani Nabi.
Yaani mic itaonekana.
Je, kuna ukweli kiasi gani kuhusu hilo?
Makocha wengi wanatajwa hivi sasa, wengi sana wanatajwa na unapokuwa unatafuta mwalimu lazima uhusishwe na walimu wengi ambao wanapatikana sokoni. Na sisi kama Simba tumetuliza kichwa chini kuangalia tutampata mwalimu gani sahihi wa kuja kutuvusha. Ukiangalia tuna mashindano mengi mbele yetu kwenye ligi, tayari tumeshakuwa behind point 2, Kwa hiyo tunahitaji mwalimu ambaye atakuja na kuifanya kazi kwa haraka na kuirejesha Simba katika makali yake. Kwa hiyo majina mengi yanatajwa, lakini sisi tunajua ni aina gani ya mwalimu ambaye tunamtafuta. Kipindi hiki utasikia majina mengi, Nabi, utasikia Sven, utasikia Gomez, utasikia nani, lakini sisi tunajua ni mwalimu wa aina gani tunamhitaji aje kuchukua mikoba ya Robertinho.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba mnatibu ngozi wakati Simba inatakiwa ifanyiwe operation ya moyo. Je, wewe unavyodhani katika hilo kuna ukweli wowote ndani yake?
Operation ya moyo, yani twende JKCI au?
Wanasema kwamba tatizo ni uongozi wa ndani ya Simba, wa ndani kabisa, si hao wanaotolewa mbuzi wa kafara wa juu juu.
Ya, nimesema hapa kwamba katika kipindi kama hiki utasikia malalamiko na vilio vingi vya mashabiki, na kila shabiki ana jicho lake la kuangalia tatizo. Kwa hiyo kuna mtu akiangalia Simba anaona fulani tatizo, kuna mwingine akiangalia anaona huyu tatizo, kuna mwingine akiangalia anaona huyu shida, huyu anatuponza, huyu anatusaidia. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya kuangalia tatizo, lakini sisi kama viongozi wenye dhamana ndani ya Simba Sports Club tunakaa na kuangalia wapi kuna shida, na popote ambapo kuna shida ni jukumu letu kama viongozi wenye dhamana kufanya maboresho katika eneo hilo. Kwa hiyo popote ambapo tunahisi panahitaji maboresho, sio kafara, panahitaji maboresho, tunafanya maboresho kwa maslahi ya Simba Sports Club. Huwezi ukafanyia kazi malalamiko ya kila shabiki. Mashabiki, na ukiangalia kipindi hiki watu wengi wametajwa kwamba ni tatizo ndani ya Simba. Jalia tumefukuza wote ndani ya Simba, Simba inabaki na 8. Kwa hiyo lazima uchuje malalamiko yao, yale ambayo yana msingi unafanyia kazi, na yale ambayo yameambatana na chuki ndani yake, yameambatana na hasira ndani yake, unaachana nayo, unasonga mbele. Tukisha rejea katika uhalisia wetu wa kupata matokeo, yote hayo hautayasikia.
Mohamed Ally, ukiacha kwa hilo hapo, tulisikia kwamba kuna mashabiki wanalalamika kwa ajili ya kuja endapo Mheshimiwa Tiny Again na kiongozi gani huyu Mangungu wanatakiwa kuondolewa Simba Sports Club, la sivyo mashabiki wataandamana. Je, hili liko vipi?
Ni mwana Simba au shabiki?
Mimi mwana Simba kindakindaki.
Mwana Simba.
Yeah.
Okay.
Na waliokuwa wanaongea ni wana Simba na mashabiki.
Lakini huu mkutano wa waandishi wa habari.
Sawa.
Waandishi bana, maswali yameisha, turuhusu wana Simba.
Shukrani.
Tumalize eh? Nashukuru sana.
Tumia nguvu kwa sababu Mangungu ameingia pale kwa katiba na kwa kupigiwa kura. Kama kura za Mangungu kumchagua zilitiki, basi ni kiongozi wa Simba. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kingine ambacho kinaweza kikabadilisha. Tutaka kwenda kwenye kubadilisha kutumia nguvu, tutaleta matatizo. Lakini kama mashabiki pia wa Simba tungeweza tukashikamana vizuri, tungeweza kufanya mambo.